Of course watu tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea, sakata la RAYVANNY kuondoka kwenye lebo ya WCB, na tukawa tunazipata tu habari za juu juu kwamba RAYVANNY anatakiwa kulipa milioni 800 na vitu kama hivyo, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea tulikuwa tunakusogezea hapa. Na mara ya mwisho tuliona RAYVANNY kafuta baadhi ya vitu ambavyo vinamuonyesha kwamba yeye yupo kwenye lebo hiyo ya WCB. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba MWIJAKU kwanza amempongeza RAYVANNY, amemwambia kwamba RAYVANNY, hongera Vanny Boy, umeupiga mwingi, ikimaanisha kwamba RAYVANNY amemalizana na DIAMOND Platnumz, yani kamaliza kulipa hizo pesa. Lakini hapa akaendelea kusema kwamba Mwambino unaombwa akaunti unasusa kutoa, si ulitaka pesa, mtoto anakupa pesa. Umeshanielewa? Yani kwamba RAYVANNY keshatoa pesa, ila kinachoonekana ni kwamba DIAMOND Platnumz hataki kumpa RAYVANNY vitu vyake kama vile digital platform, Instagram, YouTube yake, hizo digital zote platform ambazo mara nyingi wasanii huwa wanakuwa nazo pale ambapo wanakuaga wapo kwenye lebo husika. Na tunakumbuka sakata hilo liliwahi kutokea kwa Rich Mavoko, yeye aliweza kushindwa kabisa kuchukua YouTube channel yake na akawa ameamua kuiacha huko. Kiukweli ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na lilikuwa ni swala ambalo linatikisa sana. Sasa RAYVANNY tulivyosikia ni kwamba ni milioni 800, na kinachoonekana ni kwamba RAYVANNY kalipa hizo hela kwa jinsi ambavyo bwana MWIJAKU ameamua kuyaweka wazi, lakini DIAMOND Platnumz anakataa kumpa digital platform RAYVANNY, na ni kitu ambacho hapo ukiangalia MWIJAKU mwishoni amesema kwamba maisha yanakwenda kasi sana, si ulitaka pesa? Sasa mambo ya digital platform zinaingiaje? Si ulitaka pesa au? Hapo anasisitiza kwamba DIAMOND Platnumz ulitaka pesa, na kama ulitaka pesa, haya masuala ya digital platform yanaingia wapi? Sasa pesa umeshapewa, na kama umepewa pesa basi unapaswa kuachana na RAYVANNY na kumwachia vitu vyake vyote ambavyo RAYVANNY anatakiwa kuondoka navyo. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa sana, na tunafahamu kwamba RAYVANNY kwa jinsi ambavyo amefungua record label yake ya Next Level Music, ni moja kati ya lebo ambayo imekuwa kubwa sana na ni lebo ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiendesha. Lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba kuna mtu ambaye ana mkono wake hapo. Sasa DIAMOND Platnumz tunafahamu ameendelea kufanya kazi zake, lakini kupungukiwa huku na wasanii hawa ambao ni wakubwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana, kwamba RAYVANNY kama anaondoka pale kwenye lebo ya WCB, ni nani ambaye atalipresi pengo lake, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuzungumziwa kwa kasi. So MWIJAKU hapa ameamua kuweka wazi kwamba RAYVANNY kaishalipa hizo pesa ambazo DIAMOND Platnumz alikuwa anamuomba, na baada ya kuwa ameshalipa basi inabidi amwachie. Na kinachoendelea ni kwamba DIAMOND Platnumz hataki kuziacha hizo platform za RAYVANNY. Na ifahamike tu RAYVANNY ni mmoja kati ya wasanii ambaye digital platform zake bana zinapiga pesa sana. Yaani ukiangalia huko Maboomplay, ni sehemu ambazo RAYVANNY amekuwa akipiga pesa nyingi sana, na watu wengi pia wamekuwa wakizungumza kwamba Vanny Boy ni msanii ambaye anaingiza pesa kubwa sana kwenye digital platform. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana, na mimi nikaona ni sehemu sahihi ambayo unapaswa kuipata, na umeipata hapa kupitia Bongo Touch. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.
Sasa mtulie. Waandishi wa habari. Hapa kuna picha za kesi ya DC. Twende juu, twende juu, twende juu.
Huyu ni DJ Feti. Huyu ndo mtu wa kwanza mimi kuniona muziki wangu. Before sijakuja my brother Diamond, sikukutana na mtu yoyote, alikuwa ni DJ Feti. Na ndio maana ameanza hapa mwanzo. Yeye ndio wa kwanza kuniona talent yangu na akasema unaweza. Nikashiriki competition, baada ya kushinda nikakutana na the, I mean Godfather, the Black Godfather, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, na ndo ambaye mimi aliniingiza Tip Top Connection na akanisimamia kama babangu, kama mzazi wangu.
Lakini nikiwa Tip Top Connection nikutana na brother yangu, sababu Tip Top Connection palikuwa na watu wengi, kuna Tunda Man, Kasim na wengine, lakini tuliclick sana na my brother Madi, so he's like my father. So he's like my father to me.
Panda juu, panda juu wewe.
Hizo picha tutadondosha, sorry. Tunaharibia ofisi my brother. So he's my father to me. Alifundisha vitu vingi, experience kubwa. Nimepanda naye kwenye stage nyingi na tumefanya na ngoma zingine pamoja kama Pombe Yangu na nini. So he's my brother. Kwa kuwepo hapa ananiuliza baada ya kukutana na mstari kukutana na DJ. Lakini baada ya hapo sasa nikakutana na Diamond.
Nimependa hicho kicheko.
Kwa sababu it's Diamond Platnumz.
Wewe sogea juu wewe.
Diamond kwenye picha.
Sogea juu. Sasa madini inabidi mpande hivi.
Ni
Anakutoa ndugu yangu.
So nilitaka nitengeneze hii kwa sababu when I met him, ilikuwa point ambayo maisha yangu yalibadilika. Na ndio point ambayo sasa nikawa recognized kote, watu wanajua nini.
Sio. Eh.
So he's my brother for life, forever, like strategies, what to be done.
Eba wewe mwenye simu nadhani unasikia sauti ya Babu Tale.
Na kiukweli niko naye hapa.
Ama baada ya hapo nikamkabidhi kwa mablaza.
Na
Oya panda juu wewe.
baada ya hapo nikutana na Michael Jackson. Nakubali sana Bob Marley. So ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, mimi natamani siku hata nikiwa si chochote nibaki na ile kitu kwamba Ray alifanya kitu hiki, Ray alifanya kitu. So natamani nifike level ambayo at least mtu anaweza kusema kwamba alikuwa msanii na akafanya kitu. Ndio maana nimewaweka watu ambao ni inspiration. Ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley,
Omar Shakur.
Mwandishi anajifuta jasho pepo ikapicha
B.I.G.
Haya panda juu wewe.
So
Panda Babu Tale.
of course.
Wameshang'oa picha ya Feti.
Okay, jamani. Okay, that's Vanny Boy, Chui, Tiger Man. Ni sisi hao.
Yupo single.
Yeah, na tukiwa tunaenda juu tusijisahaulishe Baba Levo.
Eh.
Na nilikwambia issue yako ya viatu.
Ah, sasa ningefanyaje ndugu yangu? Wewe umevaa, ungevua ndio ungevaa. Onesha mfano mwenye nyumba. Let's go nini?
So you can tell this is usiwaze tu kama ni ng'ombe au si ni pundamilia.